Tulizungumza nafikiri wakati tunakuja kwenye hii mzunguko wa pili, kuna baadhi ya timu zimeweza kukeep kile ambacho walikifanya wakati ligi inaanza, na kuna baadhi ya timu pia zimeweza kuongeza kutoka katika kile ambacho walikuwa wamekifanya wakati ligi inaanza, wameweza kuvuka zaidi ya pale, ikiwemo Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuvuka matokeo yao yaliyopita tofauti na haya ambayo wamepata sasa hivi. Ukiangalia walianza ligi kwa sare dhidi ya Biashara, wamerudi mzunguko huu wa pili wameanza kwa ushindi wa mabao 3-0 na wamekuja wamefunga Dodoma Jiji bao 2-0. Wakati ligi ilivyoanza, wakati ulikuwa mchezo wao wa pili waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo unaweza ukaona wameweza kuadjust, wameongeza kutoka pale. Young Africans wameweza wameendelea kuwa kwenye kile kile ambacho walianza nacho, wameibuka na ushindi dhidi ya Kagera Sugar mabao 3-0 na wameweza kuibuka na ushindi dhidi ya Geita mabao 1-0. Wengi wameuzungumzia kwamba ni ushindi mgumu. Naamini kama kuna mechi ambayo Young Africans wamekutana na mechi ngumu msimu huu, basi ni mechi dhidi ya Geita na dhidi ya Biashara United. Na dhidi ya Biashara ulikuwa unashinda bao 2-1 na dhidi ya Geita bao 1-0, lakini ukirejea hata mchezo wao dhidi ya Geita pia ule wa bao 1-0, baada ya Geita kutoka kupoteza bao 2-0 dhidi ya Namungo, walivyokuja kucheza dhidi ya Young Africans bao 1-0 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, bao la Jesus Kapel Moloko, bado unaona ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina uwiano wa kukaribiana. Bado Geita walikuwa wamekeep energy kwa kiasi kikubwa sana na walionyesha upinzani wa karibu zaidi katika mchezo ule. Kwa hiyo mazingira ya mchezo uliopita yamekuwa katika daraja lile lile. Tofauti kubwa ni kwamba Young Africans wameendelea, lakini ukitazama kwa upande wa Azam ambao wako nafasi ya 4 kwa sasa kulingana na matokeo yao ya mchezo wao uliopita, na wao naweza nikakiri pia na wao wamekeep kile kile ambacho walianza nacho kwenye ligi. Walianza kwa ligi kwa kutoka sare ya bao 1-1, ambao utakuwa unakumbuka sawa sawa dhidi ya Coastal Union, wakaenda kule ushirika wakapoteza kwa bao 2-1. Kwa hiyo labda wamepunguza kutoka kile kilichopatikana wakati ligi inaanza, kutoka kwenye sare ya bao 1-1 ikawa ya 0-0 dhidi ya Coastal Union na bao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania na Vitalis Mayanga mdao akiwa bado wa moto, imekuja kuwa bao 1-0. Kwa hiyo hesabu zao za kuelekea mzunguko huu wa pili hazijawa kama vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Lakini tukirejea, hii ni kwa timu za juu, tukizungumzia Namungo pia na wao wameshindwa kukipata kile ambacho walikuwa wako nacho kwa kiasi kikubwa sana, na kuna kitu ambacho kimezungumzwa baada ya matokeo ya Namungo na najaribu kukifikiria kwa kiasi kikubwa sana, lakini nawaza, najipa muda pia nione mazingira ya baadhi ya timu, lakini kuna wakati unakiri kwamba wako sahihi. Wamesema mechi za kanda ya Ziwa ni ngumu sana. Wametoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Geita na wametoka sare dhidi ya Kagera Sugar, na hata mchezo wao wa pili wa ligi ilikuwa ni walitoka sare pia dhidi ya Kagera kule Ilulu.
Kagera.
Lakini ukitazama matokeo yao dhidi ya Geita ni 1-1, kule waliwafunga bao 2-0. Wamesema michezo ya kanda ya Ziwa ni migumu. Nikitazama timu nyingi ambazo zimeenda kanda ya Ziwa, ukija pia hata ukigusia huku Musoma, nayo ni sehemu ya kanda ya Ziwa, ndio hivyo.
Kote kote.
Kagera huku ukiangalia walioenda kwa Geita, timu nyingi zilizopita hayo maeneo hazijawa na mechi rahisi. Yaani hakuna timu ambayo imeenda kule ikawa ina mechi rahisi katika mazingira yoyote yale. Kwa hiyo kuna namna timu inaposhinda mechi za kanda ya Ziwa, kuna mechi za kanda ya Ziwa na kuna mechi za Mbeya huku nyanda za juu kusini.
Kusini huko imekuwa sio kwepesi.
Yaani ukichukua alama huko zile ulizokuwa unahitajika kuzichukua zote, kuna mazingira unakuwa uko salama zaidi. Kwa hiyo wamekiri hivyo, lakini kitu kizuri wakati timu inachukua kina Julio walikuwa nafasi ya 10, lakini sasa hivi unaona wamesogea mpaka nafasi ya 3, na mchezo wao unaofuata ni dhidi ya Azam, na Azam wao ambaye pia nafikiri tukija kufanya analysis ya timu moja moja utamuona na Azam naye alivyokuwa yupo kwenye mazingira magumu. Tukija chini huku ya Mtibwa hajaanza kama alivyokuwa ameanza. Unajua Mtibwa hakuanza vizuri sana. Alianza vibaya dhidi ya Mbeya Kwanza, unaweza kukumbuka ndo alifungua timu ya kwanza kupoteza mchezo na timu ya kwanza kushinda mchezo msimu huu ilikuwa ni Mbeya Kwanza. Mazingira ya performance ya Mtibwa yameanza kubadilika taratibu taratibu, wameanza kuwa bora kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, na michezo hii miwili imetoa taswira kwamba kumbe na wao wana nafasi ya kutoka kule chini ambapo walipo. Tanzania Prisons bado sare mbili mfululizo, sare dhidi ya Mbeya Kwanza, dhidi ya Mbeya City, bado wanaendelea kujitafuta, lakini kuna kitu wanatakiwa kukionyesha kabisa katika mazingira ya michezo yao. Biashara United wamepoteza dhidi ya Simba, kitu ambacho hawakukifanya last time.
Wametoka sare dhidi ya Ruvu Shooting, kitu ambacho pia hawakukifanya last time. Last time walitoka sare dhidi ya Simba wakaenda kupoteza dhidi ya Ruvu nyumbani, lakini safari hiyo imekuwa tofauti. Ukitazama mazingira ya matokeo. Mbeya Kwanza hawajaanza kama namna ambavyo walianza ligi. Ilikuwa ni timu ambayo ni ngumu. Nafikiri wao ni timu ya pili kutoka mwisho katika timu zilizopoteza, ya tatu kutoka kwenye nafasi, kwa maana ukimtoa Simba, Mbeya City, timu ambayo ilikuwa imekaa muda mrefu pasi na kupoteza ni Mbeya Kwanza.
Wapo nafasi.
Wao ni katika kama una seti top 10, wataanza Young Africans, watakuja Simba, Mbeya City, Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza walianza vizuri sana.
Wao nao walikaa kwa muda pasi na kupoteza mchezo mpaka pale walipofungwa mchezo wao kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo walivyoanza, energy kubwa ambayo walikuwa nayo, ubora mkubwa ambao walijaribu kuonesha nafikiri katika michezo 10 ya kwanza. Baada ya hapo direction imeanza kupotea, na walivyorudi pia safari hii hawako tofauti nao, ni sehemu ya timu ambazo zipo huko chini, kwa maana kuna Mbeya Kwanza, Biashara United sambamba na Tanzania Prisons, na kuna timu nyingine hapo ambayo iko chini kwa Mtibwa, kwa maana Mtibwa wako nafasi ya 14 sasa hivi wamekuwa hapo, na ambao tumewagusia walikuwa nafasi ya 15.
Iko chini Biashara United Mtibwa pia. 4. Na juzi tuliwazungumzia pia kwamba kuna uwezo wa kupanda, lakini mwisho wa siku
Walikuwa wako nafasi ya 15 na walisogea, kama unakumbuka sawa sawa, walisogea mpaka nafasi ya 12, 12 wakiwa na alama 18, lakini wenzao walikuwa bado hawajacheza.
kumbe 12 wakawa na alama 18.
Kwa tafsiri ya wao kurudi hapo ni kutokana na wenzao, matokeo ya wenzao, lakini kitu bora kwao ni kwamba wameweza kutoka kule chini, kwa maana yake uwezo wa kupanda juu utapatikana katika michezo mitatu miwili ambayo timu inaweza ikapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mwenendo wa ligi kwa ujumla wake, timu zimeendelea kuonyesha upinzani, lakini kuna timu zimeendelea kuwa bora, na hususan kwa vinara wa ligi, kwa sababu wao ndio timu ambayo imeonekana kuweza kupata matokeo ushindi katika michezo miwili sambamba na Simba katika mazingira ya michezo ambayo wameweza kushuka dimbani. Timu zingine ni sare na kushinda mchezo mmoja, zingine ni sare na kupoteza mchezo mmoja.
Sawa, tumezungumzia Mtibwa, tumesema na alama 18, ni alama 16. Hapa tukitazama kwenye msimamo kuna baadhi ya timu ambazo naona kabisa wasiwasi unakuwa mkubwa licha kwamba wamesema mchezo mmoja, michezo miwili na inabadilisha taswira. Hapa ni Mbeya Kwanza na Tanzania Prisons kidogo kama zina ukakasi fulani hivi kuweza kuzipa wakati mzuri.
Unajua ukitoa michezo miwili iliyopita, hapo alipo Mbeya Kwanza alikuwa Mtibwa. Umeona?
Mbeya Kwanza hapa na alama 14.
14 na Mtibwa ana alama 16. Na ukimwangalia Mtibwa alama 16, kuna watu juu yake wana alama 18. Umeona? Na kwa hiyo ni mazingira ya michezo miwili.
Yes.
Yaani ukiangalia Mbeya Kwanza uliyemtaja, taswira halisi yeye kuwa hapo ni tofauti ya michezo miwili, kwa maana ya Mtibwa amekusanya alama 4 katika michezo yake miwili iliyopita, wakati huo yeye amekusanya alama 1. Kwa maana yake kwenye ule wigo wa alama ambao alimvuka Mtibwa kabla ya michezo hii miwili iliyopita, Mtibwa ameupunguza kutokana na michezo yake hii miwili ambayo amecheza tena huko huko nyanda za juu kusini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, ni namna ambavyo timu zitakuwa zimejipanga sawa sawa kutoka katika hayo mazingira. Kuna mazingira ambayo siwezi kupicture moja kwa moja kwamba wanaweza wakayafikia, labda nafasi ya pili, ya kwanza au nafasi ya tatu kwa performance ambazo wako nazo. Lakini kutoka huko chini kuja kwenye nafasi ya 12, 11, 10, 8, 9 wanaweza, kwa sababu ukiangalia utofauti tu wa alama hapo hamna mtu wa 9 ukimwangalia amzidi hata alama zaidi ya 10 Mtibwa.
Mtu wa tisa ana alama 21.
Ana alama 21, Mtibwa ana alama 16, ni alama 5 tu amezidiwa na mtu wa 9.
Alama 16.
Yaani azidi alama 10, yaani ni mechi mbili alama 6 mtu akichukua. Kwa hiyo maana yake wana uwezo wa kufika hapo. Yaani kama hapo ukimwangalia Prisons ana alama 13, si ndio hivyo?
Tanzania Prisons ana alama 13.
13 amezidiwa alama 8 tu na mtu wa 9. Ni mechi 3. Yaani akikeep mechi 3 kabisa, amefunga soksi zake vizuri, akawin hizo game, ana uwezo wa kutengeneza tofauti yoyote hapo.
Lakini sinategemea na huyu naye atafungwa au
Yaani katika hilo swala la kutegemea ndio limetokea kwa Mbeya Kwanza. Hapo alikopo Mtibwa, Mtibwa ameibuka na ushindi bao 2-1, ametoka sare, mwisho wa siku amesogea juu. Kwa hiyo ni vitu, yani huo msimamo ulivyo hapo, tukirejea kabla ya mechi mbili kuchezwa hizo namba hapo watu wamebadilishana sana hapo katikati. Tukiuangalia leo huo ulivyo, mechi mbili zijazo, kwa sababu obviously kuna mechi mbili zinazokuja hapa, kwa sababu kutakuwa kuna mapumziko ya za huu mwezi Machi.
Tunakuta tofauti.
Mechi mbili zitakazochezwa hapo ya mzunguko, I mean mzunguko wa 18, imebaki ni mechi moja, hizi washamaliza mwezi huu, kuna hizo mechi za hii mzunguko wa 18 zikichezwa hizo watabadilishana badilishana nafasi hapo kulingana na aina ya matokeo. Na faida nyingine ya kipekee ambao wanaipata ni kwamba hawa waliokuwa chini huku kuna namna yoyote ile wanatakiwa kucheza na wale waliokuwa juu. Let's say mchezo unaofuatia wa Young Africans ni dhidi ya KMC. Umeona? KMC akipoteza anatengenezea mazingira wenzake huku chini ya kumshusha, tofauti na Yanga. Mwangalie KMC hapo nafasi ambayo yupo. Ukitazama yeye eneo ambalo KMC yupo na eneo ambalo Young Africans yupo, ambaye akipoteza mchezo
KMC yupo nafasi ya 6 akiwa na alama zake 22.
22, wa chini yake
Chini yake Polisi Tanzania alama hizo hizo 22 tu.
22, unaona? Kwa hiyo maana yake KMC akimfunga Young Africans hamna utofauti mkubwa utakaopatikana.
Atakuwa na alama 25 sawa na Azam.
Atakuwa na alama 25 kwa maana utofauti wa vipi? Yaani kwa hawa wa chini. Lakini yani Young Africans akifungwa yeye haathiriki kwenye nafasi. Anaathirika kwenye kupunguzwa wigo wa alama. Lakini KMC akifungwa anaathirika kwenye nini? Kwenye alama. Kwa Simba pia, Simba ataenda kucheza na Polisi Tanzania. Umeona? Na kuna watu huko chini pia ukimtoa, kuna watu hapo wana alama 18. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo, hiyo pia huwa inawasaidia hizi timu za huko chini kubadilishana hizo nafasi katika mazingira ya kimsimamo. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba ligi ina namna imejigawa, hilo liko wazi na ni kitu ambacho huwa nakizungumzia mara nyingi sana, kwa sababu ukiangalia Young Africans yeye alipo hapo, kuna watu huku chini kwa uwazi tu, kwa ubora ambao yuko nao, unaona kumkimbiza ni kitu kigumu sana kwa nafasi yao kulingana na wigo wa alama walivyoachana. Unaona kabisa kuna timu zimejitenga katika mazingira, huyu amejitenga katika eneo hili na huyu amejitenga katika eneo jingine.